Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kuonana na ndugu zangu wa Mzimuni, lakini niombe radhi, nasumbuliwa na kikohozi sana, kwa hiyo nivumilie. Ndugu mgeni rasmi, Mzimuni hapa umekutana na jeshi kubwa. Hawa ni wapambanaji. Hawa wajumbe waliokuwa mbele yako, viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Mzimuni, ni wapambanaji sana. Mimi nawatambua tangu wakati huo sijahamia CCM. Natambua upinzani ulipokuwa mgumu hapa, lakini natambua wana CCM hawa walipokuwa wapambanaji wa kweli kweli, na naamini na mimi nimeungana na jeshi kubwa, tukishirikiana pamoja, na mimi nikaongeza kwa uzoefu wangu kwa ninavyowajua watu wa kule, bila shaka kama walivyoahidi viongozi, mitaa yote na kata tunaenda kuikomboa kuanzia 2019 mpaka 2020. Na mimi nitahisi kwamba kuja kwangu kumeleta mchango na kuja kwangu kumeleta maana endapo wanamzimuni wataishi kwa raha na amani, wakiongoza mitaa yao yote minne na kata yao ya Mzimuni, kata yenye kumbukumbu kubwa ya wazee wetu kuanzia tano mpaka Chama cha Mapinduzi. Ndugu mgeni rasmi, kikao hiki ni cha kwako, na mimi nitaandaa vikao vya kwangu kwa ajili ya kuja kuifanya hiyo kazi niliyoisema. Mzimuni mimi mwenyeji kidogo, kwa hiyo tutaandaa vikao vya kwetu, na naamini mwenyekiti wangu atanisindikiza kuja kuimaliza kabisa hiyo kata. Kata hii ni katika kata zinazosumbua kwa maana ya upinzani kuweka mizizi. Kulikuwa na Kigogo, Makumbusho, Tandale ni miongoni mwa kata zinasumbua, lakini tunaamini kwa ushirikiano wetu tutakwenda kuzichukua zote na kuhakikisha tunaondoa upinzani wote kabisa. Ndugu mgeni rasmi, imezungumzwa changamoto na mtendaji za shule, maeneo, ukuta, vyoo. Bahati mbaya sana diwani tulionaye ni diwani wa upinzani, kwa hiyo yeye mwenyewe hana uwezo wa kuyatetea hayo, lakini vile vile na serikali ilikuwa inamtazama yeye kama diwani tumuone atafika wapi. Lakini sasa kwa sababu Chama cha Mapinduzi kina mbunge hapa na kinaamini mbunge huyo ataulizwa na wananchi wa Mzimuni amewafanyiaje shida zao, basi ni mwahidi tu mtendaji kwamba hizi changamoto zote aniletee pale ofisini, najua anazipeleka halmashauri, lakini mimi kama mbunge nitazungumza na watendaji wanaoziingiza kwenye mipango ya serikali kuhakikisha changamoto hizi nazitatua katika mwaka 2019-20. Sababu tumeingia ubunge tumekuta mipango tayari ishaanza, lakini sasa hivi hatujachelewa kwa ajili ya mpango wa 2019-20. Maana yake changamoto hizo zote tuzichukue tuziingize kwenye mpango wa 19-20.